Film Production. Everywhere you go, so much.
We vipi, mbona sikuelewi?
Unaelewa kuhusu nini?
Kuhusu jibu langu,
Mimi sihitaji kukupotezea muda. Kifupi haiwezekani.
mimi nilishajua kila kitu. Nilijua kila kitu. Nimekuja tu kupata uthibitisho. Ina maana unanikataa mimi kwa sababu ya yule mgumbako wa kiume, si ndio? Vizuri. Ila nikwambie kitu kimoja. Si jambo la busara kudhihaki nuru ya mbaramwezi kwa mwangaza wa kurunzi. Mimi nasema nashukuru sana kwa hichi ambacho umekifanya. Kwa sababu mara zote anayotafuta mwanzo mwisho huujua mwenyewe.
Lakini mume wangu, ni waganga wangapi tumekwenda na hawajatusaidia kitu? Hebu muamini Mungu wako, atatenda miujiza yake. Kwa nini huna imani na Mungu wako?
Mimi Mungu namuamini sana, lakini nikisikiliza maneno ya watu wanaosema huko mtaani, nikija kuchanganya na umri wetu sisi unavyokwenda, nikiangalia na mali nilizokuwa nazo, naona kabisa ninakosa mrithi wa mali nilizokuwa nazo.
Kila kitu kinapangwa na Mungu bwana.
Ni kweli kila kitu kinapangwa na Mungu, lakini wewe inaonekana umelizika na ugumba uliokuwa nao.
He? Umeamua kunitusi kabisa, si ndio?
Sio kukutusi. Kila siku wewe unabeba maji hapa unapeleka kwa watu. Wao watu wataleta lini maji hapa? Wewe unaona sawa sawa?
Mimi sipendi dharau. Umekaa midevu juu, unaongea upumbavu wako hapa. Sasa nimeshasema mimi kwa mganga siendi, kamtafuti wa kwenda naye. Eti kwa mganga. Tumekwenda kwa waganga wangapi na hatujapata mtoto?
Sawa sawa. Sawa sawa. Naona sasa umekuwa kwenye nyumba hii unataka kuwa baba mwenye maamuzi. Sasa mimi nikwambie, sitaki malumbano. Nataka uniambie jambo moja tu. Tutakwenda kwa mganga hatuendi. Nataka uniambie moja.
Nimeshasema siendi na chochote fanya.
Nitafanya. Mimi si ndo mwanamume. Najua mwenyewe nitafanya nini.
Shakuzoea.
Utaona. Ndizo wetu.
We kila siku mineno tu humu ndani yaishi. Uangalie nyumba gani sio kuwa na amani.
Wazo lako sio baya, kwa maamuzi uliyochukua ni jambo la busara sana.
Ya, ni kweli nilichukua muda mwingi sana kutafakari hili swala. Ndio maana nimekuja kwako nikiamini kabisa utanipa msaada wa kutosha.
Usijali, hilo ni moja kati ya majukumu yangu. Labda nikuulize kitu, huyo mchumba ushampata?
Nilikuwa na maana kubwa sana kusema nimekuja kwako nikiamini utanipa msaada wa kutosha. Maana mojawapo ilikuwa ni hii. Nimekuja kwako ili kunichagulia mchumba.
Ah. Sasa hapo nimekuelewa. Huku wanapatikana wasichana wazuri tena vigoli kabisa yani.
Sawa mjomba, na mimi nitafurahi sana ikiwa nitafanikia swala langu.
Ondoa hofu juu ya hilo. Ehe. Hao ndugu zako wanaendeleaje na majukumu ya kazi? Maana naona wametususa kabisa.
Ndugu zangu wapo, ingawa kwa kipindi kirefu kidogo sikukutana nao, maana kila mtu yuko bize na mishe zake. Si unajua tena.
Sawa, msiishi hivyo, haya sio maisha mazuri.
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Oh. Oh, what? What? Oh, what? Hey! Go! Oh. Oh, yo. Vyana vyale mzimu kalole, kaulila vyana vyale mzimu kalole. Baba utaitikia kaulila.
Nini?
Utaitikia ngaulila. Sawa? Vyana vyale mzimu kalole, kaulila vyana vyale mzimu kalole, kaulila vyana vyale mzimu kalole, kaulila. Ai! Ach! Ach! Nipate yetu.
Hiyo pembe. Acha. Hapo. Oh, Kimamba. Kimamba. Yeah, Kimamba. Haya baba, ngamata hiyo. Hiyo ndunguli niliyokupa inaitwa kimamba. Ndani ya hiyo tunguli kuna pete. Oyo. No. Mama atakapofikia siku yake ya uchungu, mnatakiwa muivunje hiyo tunguli. Mtatoa ile pete na kumvisha mama mjamzito huyo, sawa?
Sawa sawa.
Lakini kumbuka, hiyo ndunguli haitakiwi kuonekana na binadamu aina yoyote zaidi yenu nyinyi tu. Na baada ya miaka 3, mama unatakiwa uivue hiyo pete na kumvesha huyo mtoto wako. Najua mtakuwa mnajiuliza sana, hiyo pete itamtosha vipi mtoto? Lakini hiyo pete si pete ya kawaida, ni pete ya maajabu. Na huyo mtoto wenu mtakapomzaa, naomba aitwe jina la Kimamba. Asiitwe jina lingine lolote zaidi ya Kimamba. Acha. Na kumbukeni ni kwamba pete atakayovishwa huyo mtoto hatakiwi kuvuliwa na mtu wa aina yoyote ile. Sawa? Oh! George.
Karibu sana ndugu yangu, jisikie uko nyumbani. Huyu ni dada yangu.
Asante sana. Mimi sio mkaaji. Sasa kilichonileta ni huu mzigo.
Basi mimi niseme kwamba barua tumeipokea
Ndio.
na nategemea majibu yako utayapata mapema.
Nashukuru sana, ila angalizo, naomba lisichelewe hili jibu.
Ni sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo havitakiwi kuchelewa, kimojawapo ni hicho. Na kwa hii tu kitu kimoja, kesho majira ya jioni na mimi jibu lako litakuwa tayari, unaweza ukapita ukachukua.
Nashukuru sana kwa sababu huyo bwana harusi sio mkaaji hapa kijijini.
Aha.
Sasa likitoka mapema itakuwa ni vizuri zaidi.
Basi si tukutakie kila la heri na tukwambie kwamba swala lako litafanikiwa.
Asante sana.
Atakuwa naoma huyo kwa nyongo nyongo.
Takuwa kweli.
Inabidi tumtafutie mdogo wake ile changamke.
Acha mambo yako.
Unajua mke wangu, hii dunia ina mambo sana. Eti bwana Zoka anatafuta mlisi wa mali zake. Mimi nimemwambia tu kama vipi nilisishe mimi.
Wewe naye akulisishe kwani wewe mtoto wake?
Mtoto? Wewe alikwambia Zoka na mtoto nani? Amtoe wapi? Hana mtoto Zoka, sijui mchawi yule. Mimi nahisi atakuwa mchawi tu.
Mume wangu, mume wangu. Mbona maneno ya ajabu ajabu hivyo? Mchawi wewe unamjua wewe? Acha kuongea maneno ya uongo.
Wewe unafikiria maneno ya uongo? Zoka gobole lake alitoa risasi. Sasa wafikiri mtoto atampata wapi? Vijana wa kileo wenyewe wanasema joka lake bisa.
Acha kuongea vitu ambavyo vitasutu.
Ni wazi linafahamika hili swala.
Baba, unakula ndoto langu.
Eh? Kumbe lako hili. Ah.
Wewe na wewe unaongea sana mpaka unakula andazi la mtoto ndio nini sasa?
Ah, wewe umenichanganya na mabishi yako bwana. Ah.
Sasa unaenda wapi? Mbona
Naenda maskani.
ugomvi?
Unajua mara nyingi wanaume wanapohitaji jambo lao huwa na maneno mazuri na matamu, lakini wakifanikiwa yale yote waliyoahidi hayatekelezeki.
Ukiwa na maana ipi?
Umeniahidi mambo mengi sana. Hofu yangu ilipo siku nitakaposhika ujauzito, sijui vile vitu ulivyoniahidi kama vitatekelezeka.
Sasa mimi nikwambie, sijawahi kuahidi ahadi alafu nikashindwa kuitekeleza. Lakini nakuapia siku utakayoshika ujauzito, na hapa kwa Mungu wangu, nusu ya mali yangu nitakupa wewe, lakini pia litakalofuata ni kukuoa.
Sikatai na hiyo ahadi, ila natoa angalizo tu, maana mamangu ameshaanza kutoa maneno makali juu yangu, ingawa hajui natokana nani kimapenzi.
Ni kwamba mimi napenda sana mama yako ajue hili swala, lakini nataka ajue wakati ilishatokea, kwa sababu jipu linatumbuliwa wakati likiwa limeiva.
Haya, usijisikie vibaya mpenzi wangu, majibu yako yametoa wasiwasi niliokuwa nao ndani ya moyo wangu.
Kumbe ulikuwa na wasiwasi.